Yes, so karibu sana. Labda kwanza ujitambulishe, wewe ni nani, unafanya nini, kabla hatujaja katika story yako.
Mimi naitwa Deogratius, ni mwanafunzi wa Online Profit University. Nawasaidia wagonjwa wa kisukari jinsi ya kutokomeza ugonjwa huo kwa kutumia vyakula asilia kabisa kabisa.
Okay, so kwanza nakushukuru sana kutenga muda wako kuhudhuria hii live. Najua uko very busy na kujenga biashara yako, lakini umetenga muda wako kwa ajili ya hii live. Na mlohudhuria, mshukuru sana kwa sababu mambo ambayo mtakuja kujifunza humu ndani leo it's going to change your life. I'm very confident kwa sababu Deogratius, of course, hatupo naye muda mrefu, lakini ni mtu ambaye yuko very very aggressive katika kujenga biashara yake. That's the type of guy. So there's a lot of things that you are going to learn. Labda kabla hatujaanza kuhusiana na biashara yako na ilikuwaje ukaweza kuscale biashara yako kufika faida ya milioni 6, labda turudi nyuma katika historia yako. Ulianza lini kuingia katika biashara? What is your story?
Mimi huwa nilikuwa nafanya kazi tours kama guide.
Okay.
Ni industry ambayo nimefanya nayo kazi kwa zaidi ya miaka 12, na kwa mara ya kwanza mwaka jana mwezi wa pili kipindi kama hivi ule ugonjwa ulipoanza, nikaona yani huku tunakoenda maisha hayatakuwa mazuri kwa kifupi, na nikaja nikajiunga na Online Profit mwezi wa 5 mwishoni, nikaja nikalipia milioni kwa mwezi
Okay. Okay, labda kabla hujaenda huko, ushawahi kufanya biashara kabla ya sasa hivi au this was your first time kufanya biashara?
na this is my first time, sijawahi kufanyaga business ya aina yoyote.
Don't tell me. Kwa hivyo ulikuwa huna experience ya biashara, umeingia katika biashara ndani ya miezi michache unaingiza milioni 6.
Ndiyo, sijawahi kufanya business ya aina yoyote ile. Maana mimi nilikuwa mtu nafanya kazi, kwa hiyo nilikuwa ninategemea tu nipewe ratiba ya kazi.
Okay, that's very good kwa sababu
Kama unavyojua mtu unapofanya kazi tours, unakuta una mwajiri wako ambaye ndo anafanya mawasiliano na wageni, wewe utapata kazi kutoka kwake. Sasa baada ya kujiunga na Online Profit ndo yani nimeingia nikiwa sijui natakiwa nifanye nini, lakini huko yeah.
Okay. So that's very interesting kwa sababu kuna watu wengi ambao hawana kabisa biashara na hawajui waanze wapi. So I think katika kushare story yako nafikiria watapata mawili matatu. So okay, so ulikuwa katika biashara ya tours na ukachukua program ya Online Profits University mwezi wa 5 mwishoni. Kitu gani kilikusukuma wewe kuchukua hiyo course? Kwa nini umechukua ile course?
Kwanza nililipia Facebook Insta, nikasoma Facebook Insta. Ilivyokuja milioni kwa mwezi, kwa sababu sijakuwa na uwezo wa kuingiza milioni moja,
Kwa nini? Kitu gani kilikusukuma kuchukua course ya Facebook Insta kwanza?
ni
Ulikuwa na malengo gani?
ili niweze kujua jinsi ya kutumia mtandao wa especially Facebook na Instagram kuweza kufanya biashara ya aina yoyote. Maana moja kati ya matangazo yako wewe hujakuwa unasema kuwa mtu unaweza kufanya biashara fulani, ulikuwa unasema hata kama hauna biashara unaweza kutumia mtandao na kuweza kufanya biashara.
Yes.
Mimi nilikuwa nimevutiwa na hilo, ndio maana nikasema hebu kwanza nisome Facebook Insta. Nikasoma Facebook Insta, ndio baadaye nilikuwa sina uwezo wa kuingiza milioni kwa mwezi, sina. Nikasema hebu ngoja nianze na hii hatua milioni kwa mwezi, ndio nikaingia milioni kwa mwezi.
Yes.
Baada ya kusoma milioni kwa mwezi nikapata vitu vingi sana, mpaka nikapo najiuliza hivi vitu vyote vya kufanya vimetokea wapi? Yani kutokana na mawazo yako kwa jinsi ulivyokuwa unafundisha, nikapo naona kuna biashara nyingi sana sana za kufanya, kiasi kwamba ndio nikaamua sasa.
Okay, labda kabla hujaendelea, kwa wale ambao hawafahamu, kwa sababu watakuwa wanasikia vitu ambavyo hawafahamu. Sasa baada ya kunihadisia story yako, sasa ndo nimekumbuka, kwa sababu nakumbuka assistant wangu aliniambia kuna kijana anaitwa Deogratius, ulikuwa huna pesa ya kulipia Online Profits University kama sikosei, tukatangaza milioni kwa mwezi, ofa ya milioni kwa mwezi ndani ya group, ikisha ukaingia.
Kweli kabisa.
Na nakumbuka ulishare ushuhuda, na mimi mara nyingi nikisikia ushuhuda, si shuhuda zote nakuwa naziamini kiurahisi, kwa sababu watu wengine wanapenda tu kutaja nimefanya hivi nikapata matokeo fulani. Kwa hivyo hata ushuhuda wako bado sikuchukua serious sana pale mwanzoni, But then ukaja kujiunga ukalipia course ya Online Profits University, ikisha baada ya muda ndo ukalipia coaching ambayo tutakuja kudiscuss mbeleni kidogo. Program sasa, tuje sasa katika program ya milioni kwa mwezi. Labda just kuambia watu, tuliona watu wengi wanashindwa kuingiza milioni au zaidi kila mwezi katika biashara yao, tukaanzisha program ya milioni kwa mwezi ambayo sasa hivi ni Online Profits University mpya, itakuwa ndio hiyo program ya milioni kwa mwezi, na tushafanya mabadiliko katika, hata ukilogin mtakuja kuona hayo mabadiliko. So what was the big lesson ambayo umejifunza ndani ya program ya milioni kwa mwezi na ukafanya nini katika mpaka ukafikia hapo ulipofikia?
Wakati tunaanza milioni kwa mwezi, jinsi ya kujiandaa kisaikolojia, prosesi zote hizo nilizifanya, lakini nikawepo bado nasema hivi kweli kabisa naenda kubadilisha maisha yangu kwa ambao nililipa kwenye milioni kwa mwezi. Ilivyokuja kufikia kuchagua soko na kutesti product, pale ndo nikaja nikaona hivi vitu vinawezekana. Kwa hiyo nikafuatilia zile prosesi zote za kutafuta walengwa, nikatafuta watu wa kuwajaribisha product. Wakati huo nilikuwa ninatafuta mtu wa kunitengenezea product na nikapata. Baada ya kupata, nikatesti product kwenye masoko mawili. Nikachagua soko la wagonjwa wa kisukari na soko lingine nilikuwa nimejaribu kutesti kwa wanawake wenye uvimbe. Kwa hiyo nikaja nikapata matokeo makubwa sana sana kwa wagonjwa wa kisukari ndani ya wiki mbili. Kulikuwepo kuna watu ambao yani kwa watu ambao walishakata tamaa kabisa kabisa, wakawepo tayari wameshaanza kupona. Kwa mtu ambaye amekaa kitandani miaka zaidi ya 10 kuweza kuamka ndani ya wiki mbili ilikuwa ni miujiza. Mimi mwenyewe nikopo bado naona mbona kama vile ni miujiza sana sana iliyotokea. Kwa hapo hapo ilikuwa ni kwenye mwezi wa 9. Mwezi wa 10 wakati tunamaliza milioni kwa mwezi nikaweza kufanya mauzo ya milioni 2.5 kwa ule mwezi wa 10. Kwa mwezi wa 9
Okay, so mwezi ndo nilikuwa nataka kukuuliza. So labda just to summarize, nataka kila mmoja alokuwemo humu ndani apate kuondoka na vitu waweze kufanyia kazi. So one of the lessons kubwa sana tulokufundisha ndani ya program ya milioni kwa mwezi ambayo ni Online Profits University mpya sasa hivi ni jinsi ya kutafuta idea nzuri ya biashara.
na
Tulidiscuss hilo, then ile idea unaitest ndani ya soko.
ndio
Kwa hivyo ukachukua hatua, uka brainstorm, nitafute idea gani ya biashara, ukapata idea, ukasema hebu nianze kuzungumza na jukwaa, kuna matatizo gani, then ukatest ile soko. Na ukatest masoko mawili na ukaona soko la wagonjwa wa sukari inafanya kazi vizuri vizuri sana. So hapo ilikuwa ni mwezi wa 9. So ukafanya mauzo ya shilingi ngapi mwezi wa 9? Uliingiza kipato cha shilingi ngapi?
mwezi wa 9 nilisema tu nikamilishe zile shuhuda. Mwezi wa 10 ndio nikaanza kutoa product kuziuza rasmi mwezi wa 10. Kwa mwezi wa 10 nikafanya mwezi wa 10 nikafanya mauzo ya shilingi milioni 2.5.
Mwezi wa 10. Okay. Yes.
Wakati huo hata kwenye grupu, kwenye hilo grupu hilo hilo nilokuwa nalifanyia mazoezi ndio niliuza milioni 2.5. Wakati huo nikiwepo na watu chini ya 150 kwenye grupu hilo moja.
Okay. So ulifanya mauzo mangapi hapo?
Hapo nilifanya mauzo 10.
Unakumbuka?
Nilifanya mauzo
Okay, mauzo 10. So na kwa bei ya shilingi ngapi?
ilikuwepo ni 250,000.
Okay. Now, okay, so tutakuja katika hilo swali. So one thing ambayo strategy nzuri sana umetumia ambayo naona watu wengi wanaogopa kutumia, na nitakuuliza kwa nini umetumia hiyo strategy, ni pricing. Pricing, watu ni waoga kuweka price ambayo itawapa profit margin kubwa. Watu wengi wanauza bidhaa za 10,000, 20,000, 30,000, na ndio maana wanahangaika sana kuingiza kipato kikubwa, kwa sababu ndani ya kichwa chao wanaamini nikiwa na product ya bei rahisi nitauza nyingi kisha ndo nitapata faida. Hali ya kuwa ukiwa na product ya bei ya chini unajiingiza katika ushindani, na it is very difficult kuuza products nyingi, kwa sababu tena product yako inakuwa haionekani ni yenye thamani.
Now, kitu gani kimekufanya uamue kuuza hiyo product kwa 250,000 na labda usiuze kwa 30,000?
Moja kwanza, kati ya sababu nilikuwa na kuna kwenye somo lako moja ulikuwa umeshare kuwa moja ni rahisi sana kupata mteja mmoja wa kukulipa milioni kuliko kupata wateja 100 wa kukupa 10,000 10,000. Kwa hiyo na mimi nililiangalia hilo na nikapiga mahesabu. Ukiwa chini sana, watu wengi wanajaribu kushusha bei. Unapojaribu kushusha bei, mnajishangaa wote, hata kama ni kwenye soko wote mnaenda na bei zile za chini kabisa kabisa, kiasi kwamba utashusha, yani utakosa hata hela ya kulipia matangazo. Ndio maana mimi nikaamua moja kwa moja niifikishe juu, iwe bei ya juu tu moja kwa moja.
Exactly.
Na ndivyo hivyo.
Exactly.
Kuna watu wanafanya wanauza product 70,000 lakini bado inamshinda kuuza.
Exactly.
Sasa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Naam. Kwa hiyo
Okay, so watu wengine,
ndio maana niliamua, sababu baada ya kuingiza milioni 2.5 pale mbele nikaongeza sifuri, nikasema hii hapa nataka iwe ni milioni 25 kwa mwezi.
yes.
Kama ni milioni 25 inakuwa ni mahesabu ambayo unayapiga yanapigika, unajua tu kwa mwezi unatakiwa uuze product ngapi moja kwa moja. Ndivyo hivyo ilivyokuwa.
Exactly.
Na somo la milioni kwa mwezi thamani yake mimi nilikuwa naiona ni kubwa zaidi ya milioni.
Exactly. So
Ni jina tu milioni kwa mwezi, lakini kama mtu unaweza ukaingia ukiwa hauna idea alafu ukatoka na idea ukiwa serious, ni kwamba ni more than billion.
exactly.
Ile ni thamani kubwa.
Yeah, that's very true. Yeah, that's very true. And this is what I tell people. Yani, na ndio maana hiyo program actually we are going to raise the prices kwa sababu thamani yake ni kubwa kuliko hata hiyo bei tunayouza kwa sasa. So if you guys mnataka kupata offer, make sure mnajinyakulia offer leo leo kwa sababu we are planning to raise the price. And this is what I tell people. It's a very simple logic. Mimi nimesomea degree ya udaktari. Tumesoma degree miaka 5, internship mwaka mmoja. Ikisha unakuja kufanya kazi baada ya miaka 7 ya kusota, manake chuoni pamoja na internship mpaka unapata kazi. Ikisha still mshahara unaolipwa ina range katika milioni na kidogo. Imagine wewe unajifunza kozi ya milioni kwa mwezi, ikisha ndani ya miezi michache, hujachukua miaka 7 kujifunza, ndani ya miezi michache you are making 2.5 million. Na hapo ndo kwanza ni mwanzo. Of course ndo kwanza jukwaa ni jipya, ndo kwanza soko ni jipya, bado soko halijamachua. There's a lot of opportunity kwako kuscale biashara yako. And that is why I tell people, yani hata program tunazotoa bei ni kama hujinyakulii manake una matatizo ya akili. Una maoni gani kuhusiana na hilo labda?
Yani kwa kifupi, kozi za Online Profit University zinakuelekeza nini moja kwa moja cha kwenda kufanya na kwenda kuchukua fedha. Ukiwa upo serious ni moja, matokeo ndani ya miezi 3 unaweza kuwa mbali sana. Sasa hivi tupo kwenye hii coaching, hii private coaching is very powerful. Yani tayari wewe umeshajua naingiza milioni 1, lakini una mpango wa kuingiza milioni 10. Ile ile milioni 1 yako ambayo upo nayo. Ukilipia coaching ni kwamba yani unaweza kusema mwezi huu unataka iwe milioni 5 au mwezi huu unataka iwe milioni 10. Umeshatengeneza mfereji yani wa kuelekeza ile hela inapatikana vipi.
Yeah. So, yeah.
Kwa hiyo mi binafsi naona
Ambayo tutakuja kudiscuss kuhusiana na okay, tutakuja kudiscuss kuhusiana na coaching. Nataka turudi nyuma kidogo. Umesema mwezi wa 9 ulikuwa ushaanza kutest soko na mwezi wa 10 ukafanya mauzo ya milioni 2.5. And what happened? Kitu gani kikatokea baada ya hapo?
naam.
Mwezi wa 11 na 12, what happened? So nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana. Yeah.
Baada ya mwezi wa 11 nikafanya milioni 3,800,000. Mwezi wa 12 Facebook walikuwa wamenifungia, na Januari kuanzia tarehe mpaka tarehe 10 na yani nimefanya matangazo kama wiki mbili nikafungiwa tena, na hiyo Januari nikafanya mauzo ya nikafanya
Yes. Nakumbuka Nakumbuka Disemba ndo kalipia kuingia coaching. Now kitu gani Yes, ulianzia Disemba coaching.
Naam, nilianzia Desemba.
Kitu gani kimekusukuma kuingia coaching hali ya kuwa ushaingiza milioni 3 labda mwezi uliopita? Kitu gani kilikusukuma mimi nataka niingie katika programu yetu ya coaching, ambayo programu yetu ya coaching ni programu ya juu kabisa tuliokuwa nayo?
Kitu kikubwa muda wote waga na try very hard to kuwa katika position ya juu. Na hata nikifanyaga kitu na jitahidi nifanye katika ile mpaka ile nafasi yangu ya mwisho ili nione sio kwamba nimeshindwa ndio nimeshindwa. Na ndio maana hata mwanzoni kabisa nilipiaga Facebook, Insta, nilisema lazima nimalize kozi zote za Online Profit University. Na isitoshe nilivyokuja nikaona sasa nimeweza kufanya mauzo ya 3,800,000. Sijafanya online profit, sijafanya mastermind. Nikasema lazima nizifanye hizi kwa sababu malengo yangu makubwa hayajakuwa kuishia kwenye 3,800,000. Nilikuwa ninafikiria yani niwe kama nilipiga mahesabu nikasema Zakaria ameweza, lazima mimi ninaweza. Nikasema nikawepo nikiangalia ile ya Zakaria sasa ndio nikaanza kuamini kabisa, nikasema kama mimi yani sijatoka jasho kuingiza hizi 3,800,000, ina maana kwa mfumo wa private coaching naweza nikafanya vizuri zaidi, na ndio maana nikasema basi ngoja nilipie private coaching ili nifanye vizuri zaidi.
Okay, so baada ya kulipia private coaching ilikuwa ndo January sasa, mwezi wa kwanza ambayo tukaweza kufungua akaunti yako, tukapata njia ya kufungua akaunti yako, lakini kwa bahati mbaya imefunguka kwa kipindi kifupi ambayo haikuzidi siku 10. Kwa hivyo umerun matangazo kwa siku kama 10, sijui 10 au 14 kama hivyo.
Naam,
How much ukagenerate income ya kiasi gani na January?
ilikuwa 6,700,000, na maanake niliuza product 27 za 200,000 na
Okay, so from 300,000 na 800,000 mpaka faida ya almost milioni 6 plus, milioni 6 na kitu.
kwa matangazo ya wiki mbili tu, kwa matangazo ya wiki mbili.
And ambayo yes, ambayo ilikuwa ni matangazo ya wiki mbili.
Ina maana kama ningeweza kufanya matangazo mwezi mzima, ningeweza kufanya kufika zaidi ya milioni 16, 18.
Exactly. Na nakumbuka ulivyoingia kwenye coaching ukaniambia, Dr.
Ningeweza kufanya hivyo.
Said, mimi malengo yangu ni kuingiza 25 million kwa mwezi. Just tell me what to do, tunaingiza 25 million. Lakini bahati mbaya ndo ukapata hiyo changamoto. Mimi I believe ungeweza kuingiza zaidi ya milioni 12 kwa sababu tungeweza kuscale matangazo. Tungeweza kuongeza budget ya matangazo na mauzo yangeongezeka. Kwa sababu kama and this is what I tell people, watu wengi they do not, hawaelewi hili jambo. Ukiwa unaingiza milioni 2 let's say kwa mwezi au hata milioni 1.5, is very easy kutoka milioni 1.5 au milioni 2 kufika milioni 5. It is not difficult. It's just kuna njia ya kuscale matangazo yako, wafikie watu wengi, ujenge jukwaa, ufanye mauzo. It's just ni pesa zako tu ndo zinatofautisha, pesa unazowekeza katika matangazo ambazo zitatofautisha utaingiza kipato cha shilingi ngapi. Yeah, so maybe yes, kuna kitu nataka kusema.
Alafu nilitumia $144 kufanya.
Yes, so dola 144 umeingiza faida ya zaidi ya milioni 6.
Naam.
It's crazy. Crazy.
Naam.
And watu wengi sometimes wakisikia hizi story wanaona kama kitu cha ajabu ajabu, but labda nikuulize, is it that difficult kuingiza kipato hicho? Lazima ufanye kazi kama punda? Yani how mtu alikuwa afahamu na mimi nataka kuingiza hicho kipato, is it something really really difficult? Kuna ugumu gani kufanya hivyo? Yani what can you tell that person?
Sijaona ugumu wa aina yoyote na sijakuwa nafanya kazi zaidi ya masaa 2 kwa siku kuhudumia jukwaa langu. Kwa hiyo sijapata ugumu wa aina yoyote. Sema ndio nilikuwa naanza kuscale ili niende juu zaidi kwenye kipato, labda huko baadaye ndio maana vitu si unaviweka kwenye system. Ukishaviweka kitu kwenye mfumo, ina maana kazi inazidi kupungua.
Kwa hiyo ni kwamba hakuna ugumu, mtu asije akafikiria kwa labda inakuwa ni ngumu sana. Hapana, ni kwamba wewe mwenyewe tujua unataka nini. Ukishaelewa ni kwamba nahitaji milioni hizi, wiki hii nahitaji milioni hii.
Yes.
Unaelewa ukiamka asubuhi unaelekea wapi moja kwa moja, ni kwamba haina ugumu. Sijaona ugumu kabisa.
Kwa hivyo hatusemi ni rahisi ukakaa ukalala, lakini tunasema kuna msemo unasema it's not easy but it is simple. The formula is very simple. Ukifuata ile formula, yani hakuna complication kuingiza kipato cha namna hiyo. Labda tuki break down hatua kwa hatua, kitu gani unatakiwa kufanya kuweza kuingiza hicho kipato? Because nataka watu waliokuwa humu ndani watoke humo ona hatujawanyima kitu. Vitu gani ambavyo wanatakiwa kufikiria kufanya ili na mimi niweze kuingiza kipato cha namna hiyo?
Kwanza kuwa na clarity ya hali ya juu sana. Elewa nini unachotaka.
Exactly.
Wakati nikiwa sina uwezo wa kuingiza milioni 1 kwa mwezi, nimeingia kwenye ile kozi ya milioni kwa mwezi, yani nilikuwa naona ni kitu kimoja kigumu sana. Lakini tangu nimeanza kufanya yale masomo, uwezo wangu ukawepo, unafikiria tena yani kuingiza kipato kikubwa zaidi ya ile milioni tena. Kwa hiyo nilivyokuja nikavuka ule mwezi tu wa 10, nilivyovuka milioni kutoka kwenye wazo la milioni tu, nilikuwa nafikiria tu niingize tu milioni, nikaja milioni 2.5, nikasema basi ni kwamba yani kuna uwezekano wa kuingiza milioni 25 kwa mwezi. Kwa hiyo ni kwamba kwanza kuwa na ile clarity ya hali ya juu, kwa unataka nini.
Labda kuwafahamisha, maanake wengine hawafahamu clarity. Clarity ni kujua exactly unataka nini, kwa sababu wengi wenu hamjui mnataka nini, na najua nikisema hivi mnaweza mkasema, ah, dokta, tunajua tunataka nini, tunataka tupate wateja. Na mimi watu wengi nawauliza, unataka wateja wangapi mwezi huu? Hawajui. Unataka kuingiza kipato cha shilingi ngapi? Wengi wanashindwa kukupa jibu very clear. Wengine atakwambia, okay, mimi nataka milioni 3. Haya, ili upate milioni 3 unatakiwa kufanya mauzo mangapi? Hajui. So clarity, kwanza kujua exactly unataka nini, na pili kujua exactly unatakiwa kufanya nini kupata unachokitaka. Ukishakuwa na clarity, then maisha yanakuwa ni rahisi. Okay, so mtu tayari yuko na clarity, kishajua anataka nini na anatakiwa kufanya nini. So hatua ya pili ni nini?
Anatakiwa ajue mlengwa ni nani.
Exactly.
Akishamwelewa nani, kuna kitu kimoja kikubwa nakiona ambacho mtu yupo kwenye kampuni ya network marketing ina product nyingi sana, lakini yeye anataka yani auze zote pale, yani ajulikane kama yeye ameziuza zile zote. Haiwezekani. Yani we chagua tu target hapo, ndo unaweza sasa ukaingia kwenye vitabu ukajua kama naweza taka kuwahudumia wagonjwa wa vidonda vya tumbo. Unaingia kwenye vitabu, vitabu vipo vinafundisha jinsi ya kuwahudumia. Utaweza kuwa na yani kwenye grupu lako utakuwa na thamani kubwa zaidi, maanake mtu anakuja anakutana na kitu kigeni, sio sawa sawa kama wewe unaongelea swala zima la kumhudumia kwa njia ya asilia, ni kwamba asikutane tena na vitu sawa sawa alivyovisikia huko hospitali. Wewe unauelewa
Exactly.
tofauti kabisa na upo deep sana, yani kuwa na uelewa mkubwa kuliko yule unayemhudumia. Ndio kitu kimoja kikubwa hiko kitakutofautisha wewe kwenye soko na watu wengine.
Exactly. So labda in summary, badala ya kufocus katika kuuza bidhaa, because this is the big mistake, unatakiwa kufocus katika kutatua matatizo ya walengwa wako. Kwa hivyo unatakiwa kufahamu hivi mimi namlenga nani na natatua tatizo gani, na ukishakuwa na kundi la watu wenye matatizo yanayofanana, wewe uwe ni mtaalamu wa kutatua yale matatizo kuliko washindani wako. So badala ya kusema mimi nauza dawa za vidonda vya tumbo, nauza dawa sijui supplements za kupunguza uzito, nauza sijui nini, nauza. So wewe unajiposition kama muuzaji product ambayo haina value katika soko, but you need to find a market yenye matatizo, unajiposition kutatua hayo matatizo, ambayo of course wewe ukafanya ukasema okay, nisha test market mbili, ukaona okay, market hii mimi wacha nijikite hapa, so ukafocus katika ile market na okay, so ushajua okay, nataka kuwalenga kundi fulani la watu na nishajua matatizo yao na nishajua solution gani nataka kuwapa. Then what next?
Hapo ni ku create attention, keep attention na kutoa offer.
Kufa mtu. Hayo mambo matatu ni muhimu sana kuyafanya.
Yeah, yes.
Lazima ucreate attention ili uweze kutambulika wewe na attention.
Yes. So ili watu waelewe, maanake hizi ni lugha ambazo tunapenda kutumia, lakini pengine watu wengine hawaelewi. What does it mean to create attention?
Kuwa na tangazo ambalo linalenga suluhisho ya matatizo ya walengwa wako.
Safi kabisa. Kwa hivyo unawasaidia watu wenye vidonda vya tumbo, unabandika tangazo. Kama wewe una matatizo ya vidonda vya tumbo na umeshindwa kutatua hilo tatizo, basi na habari nzuri sana, then unatoa ile message. Kwa hivyo una create attention. But the message, what is the message? Manake unawapeleka katika jukwaa lako, si ndio manake?
Naam, unawaleta kwenye jukwaa lako, alafu baada ya hapo sasa, yani waone ule moto ambao wameingia nao kutoka kwenye tangazo, ukija huku unauendeleza. Sio mtu anakuja tena ame-expect huku kunakuja kuwa kuna huduma, yani kuna thamani ya hali ya juu, tena wewe huku tena unakuja unavuruga hapa katikati. Akiingia wewe sio ukimbilie kuuza, hapana. Wape muda, toa thamani yako hata siku nzima, hata siku mbili tatu, hakikisha kwanza wamekuamini, maanake hawakutambui wewe ni nani, na sio rahisi sana.
Exactly. Exactly.
Na muda mwingine unawapa njia, unawafundisha hata njia ambayo itawasaidia hata kama hajanunua product kutoka kwako, akianza kutumia ndani ya siku mbili tatu, anaona kama nimefanya hivi tayari nimeshaanza kupona.
Exactly.
Je, nikitumia product ya huyu mtu tayari hapo ni moja kwa moja anakuwa yeye mwenyewe tayari ameshakuamini na yeye mwenyewe tayari anakuja kuwa ndio mteja wako tayari. Maana amesha test njia.
Nafikiria hilo. Yes, nakumbuka hata wewe uli raise hiyo changamoto. Dokta, naona watu wanaanza kupata suluhisho kabla ya kuuza product, itakuwaje? Which of course unakuwa ushajenga trust ya kufa mtu.
Kwa unakuta muda mwingine hata mteja wako wewe anakuja, unakuta mtu anakupigia simu anakuambia isee, nimepewa namba zako na mtu huyu ambaye amepona kwa huduma yako, naomba tu we moja kwa moja nipe mimi huduma, nitumie product, nipo mkoa gani? Kwa hiyo unamhudumia, lakini hata huyo mtu mwingine ambaye umemhudumia wewe hajanunua kwako, ile huduma ya bure tu, ile thamani ambayo umempa, ametumia vyakula, ameanza kupona tayari, kasema ise, huyu mtu huduma zake ni za ukweli, anatibu kweli, ni hivi vitu vinawezekana.
New product. Exactly.
Kwa hiyo ni kitu cha namna hiyo.
Yeah. So tukirudisha nyuma, so mwanzo kuwa na clarity. You have to know unataka nini na you have to know unataka kufanya nini kupata unachotaka.
Na
Number two, una of course ujue unamlenga nani na unatatua tatizo gani. Jambo la tatu, unaanza sasa brand au kutangaza unamlenga nani na unatatua tatizo gani. Then namba nne, unajenga jukwaa. So jukwaa ambayo sisi commonly tunatumia sana ni jukwaa la WhatsApp. Mimi huwa natumia sana jukwaa la email, lakini hata jukwaa la WhatsApp ni nzuri sana. Unaingiza watu ndani ya jukwaa la WhatsApp. Hatua ya tano, unatoa value ya kufa mtu. Unamuelimisha yule mtu ndani ya group lako, unamuelimisha kama wazimu. Unataka kumuonyesha, sikiliza, mimi niko hapa kukusaidia. Kama sisi tunavyofanya sasa hivi, na tunatoa value kwenu because tunataka mtuamini zaidi. This is what we are doing sasa hivi. So when you do that katika jukwaa lako wanakutrust kwa hali ya juu. Then of course ndo hatua ya mwisho ndo inabakia ambayo ni
ya kutoa ofa sasa, ofa ya kufa mtu.
yes, hapo sasa ndo unatoa offer ya kufa mtu, na hapo ndo mauzo unauza kiurahisi sana, kwa sababu watu washakutrust kwa kiasi kikubwa sana.
Wameshakuamini na wengine wameshaanza kutumia zile njia ambazo umewafundisha za kabla ambazo za kulipia, na tayari wameshaanza kuona matokeo. Kwa hiyo mtu anaona huyu mtu natakiwa niwekeze fedha yangu tu kwake, basi ndivyo hivyo inavyokuwa.
Exactly. Yeah. Now if imagine wewe ungeuza product yako ya 250,000 bila kutoa value, hakuna hata mtu mmoja angenunua.
Hamna mtu ambaye angenunua. Kwanza mtu hakujui wewe ni nani, hakujui na wala nini.
Exactly.
Yaani uipige picha uiweke kwenye mtandao, usijui nunua hii. Yaani hiyo hapo ni kwamba hamna mtu anafanya. Hapo utakuwa unabahatisha yani. Huo ndio kweli. Lazima tu hizi.
Yeah. Exactly. Okay, nataka tu summarize. So Katika hatua zako umeanza na course ya Facebook Insta, ukajifunza namna ya kutangaza, then ukasema tukatangaza offer ya program ya milioni kwa mwezi, ukasema okay, mimi sina biashara, wacha nifanye program, ukajinyakulia na ikakusaidia kugenerate milioni 2.5 plus 3,800,000,
Naam.
ambayo jumla inakuwa kama almost milioni 6 kupitia program ya kwa mwezi.
Naam.
Then ukaamua kuingia katika coaching ambayo ndani ya mwezi mmoja tu, mwezi wa kwanza umeingiza zaidi ya faida ya milioni 6. Maybe swala la nataka nikuulize swali kwa wanafunzi ambao bado hawajaamua. Okay, nasikia nani Online Profit na kina Dr. Said wanauza hizi program, ninunue au nisinunue? Pengine wana sita sita. Ushauri gani kwao? Au tuseme mtu anakwambia sina hela, sina hela, nataka kujinyakulia lakini sina hela.
Wanapoteza nafasi.
Ushafahamu, lakini anadai, anasema anataka, afanye nini?
Yani mimi binafsi kama ningekuwa sina fedha na nikasema kuwa nataka, yani ningeweza hata kukopa, kwa sababu ni kitu nakichukua na uhakika ndani ya miezi 3 imebadilisha maisha yangu. Huo ni uhakika. Kwa hiyo kama mtu kweli ana nia ya kusoma bado anasuasua miaka yote, yani anapoteza muda. Hizi ofa sio za, yani especially sasa hivi hamna business ambayo unaweza ukaifanya nje na kwenye mtandao ili upate mafanikio. Kwa hiyo this is the only way to go. Yani hauna jinsi, yani poteza muda tu.
Exactly. And I'm telling you,
Fanya tu maamuzi.
na katika biashara hakuna, yeah, na katika biashara hakuna investment muhimu kama not invest in your knowledge, utapoteza miaka kujifunza kitu ambacho pengine ukapotezea milioni 2 tu, ungeweza kujifunza ndani ya mwezi. And this is something ambayo nawaambia watu wengi sana. Ukitaka shortcut katika biashara yako, tafute mtu ambaye ana knowledge kuliko wewe, akufundishe, then unatimiza malengo yako haraka. Okay?
Yani sawa sawa, hujui kuendesha gari, unatafuta dereva na kufundisha moja kwa moja, hapa unakanyaga hapa, hapa unafanya hivi, hapa unafanya hivi. Hivyo ndio biashara inavyoenda. Bila hivyo ukasema unaingia kwenye business, ni kwamba yani hautapata mafanikio. Utakuja kuangalia umepata hasara za zaidi ya miaka na miaka. Kwanza utakuwa unapoteza muda. Kwa mfano kama mimi, mimi sina kazi, nikasema tayari corona imeshaingia, tourism imeshakufa. Yani je, maisha yanaendaje? Ningesema ndio naanza moja ili niweze kuanza kutafuta biashara ya kufanya, ingenigharimu billions of millions of money. Zaidi biashara gani ningeanza kwa mtaji wa shilingi 75,000 ya kulipia Facebook Insta?
Exactly.
Au biashara gani ningeanza mimi kwa mtaji wa shilingi 75,000 kulipia milioni kwa mwezi? Hamna. Lakini kwa kupitia elimu ya Online Profit University, yani unajifunza kutengeneza fedha bila kuwa na fedha mkononi. Ndicho hiko kitu kikubwa nilichojifunza. Ndicho kitu kikubwa nilichojifunza.
Yeah, asante sana brother Deogratias.
Naam.
Anyway, ulikuwa unataka kusema kitu, maliza.
Nilichokuwa nataka kusema ni kwamba yani ukisema unaanza biashara sasa hivi bila kujifunza kutumia mtandao, utakuwa unafikia mahesabu kuwa natakiwa niwe labda na milioni 5, milioni 10 ili niweze kuanza business. Lakini hizi offers zinazotolewa na Online Profit University, unaweza ukajishangaa hiyo ndio mtaji wako wewe wa kuanza maisha mapya na maisha yenye mafanikio zaidi. Na kwa hiyo ndivyo hivyo.
Asante sana Deogratias, I really really appreciate. Watu wengine wakisikia stories wanaona hizi comments, yani watu wengi wamefurahi na live ya leo, naziona hizi comments. Okay. Anyway, asanteni sana jamani, tutaonana tena katika live ijayo. Kama mna enjoy interviews kama hizi, tutawakaribisha na wanafunzi wengine vile vile na wao wa share experience zao.
Tutaonana very soon.